Kuu, mashekhe ni wengi sana, lakini mudiri wetu Sheikh Samir, ndugu yangu Sheikh Yusuf, Sheikh Ahmadi na karibu yangu hapa Sheikh Abdallah na mzee wetu Sheikh Isa mwenyeji wetu mkuu, na wote mliojaliwa kuhudhuria katika hadhara hii. Mimi la kwangu ni moja tu, kuwakaribisha mkoa wa Kilimanjaro. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Lakini la mwisho, ninawahusia sana na umoja. Ndilo jambo tunalolijenga kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Baadhi yetu wengi watakuwa ni mashahidi zile fujo zilizokuwa kwenye mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi sidhani kama zipo tena, kwa sababu tumejali hisia za watu, tumejali fikra za watu, lakini tukakusanyika mahali pamoja, na sasa hivi tunaendelea na harakati zingine kwa pamoja. Sasa baraza pia limekuwa ni kimbilio la watu wengi kwa sababu ya misingi hiyo ya kujali umoja. Dr. Muhammad Abul Fath al-Bayanuni kwenye kitabu chake kama sikosei ni Wahdatul Islamiyya, ameonyesha mahali palipo kuja kupatikana madrasa mbili, Ahlul Hadith na Ahlul Ra'i. Akaonyesha kwamba madrasa mbili zilipatikana kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab na mwanawe Abdullah bin Umar ibn al-Khattab, kwamba Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yeye ilikuwa ni katika wale ahlur ra'i, na mwanawe akawa na msimamo mkali, bila ya nas hawezi kukubaliana na chochote. Kwa hiyo madrasa zile zikaja zikazaa Imamu Abu Hanifa, akawa yeye amemfuata Sayyidina Umar ibn al-Khattab, lakini aliyemfuatia Imamu Malik akawa yeye amemfuata Abdullah ibn Umar. Hivyo ndivyo ikaenda mpaka kwa Ahmad bin Hanbali, naye akawa na msimamo hiyo madrasa ya Ahlul Hadith. Lakini katika kitabu hicho mwenyewe anaelezea Imamu Ahmad bin Hanbali kwamba walikuwa wakitofautiana sana kati ya hizo madrasa mbili, mpaka akaja Imam Shafi'i akasema famazaja bainana, akatukusanya. Kwa Imam Shafi'i ndiyo muasisi wa kuchanganya baina ya watu wa hadithi na watu wa rai. Mzozo ukaanza kupungua hapo. Kwa hiyo mimi nawahusia sana kuhusiana na umoja, tujali hisia za wengine, tujali fikra za wengine, lakini tukumbatie umoja na mshikamano. Hata kipindi fulani aliulizwa Abul A'la al-Maududi kuhusiana na watu wa Hindi, bara Hindi, India, walivyokuwa wakizozana na watu wa tablighi. Akasema innahum yasudduna thaghra, La nastati'u ala saddiha. Hakika watu wa tablighi, japo mnawaona ni watu ambao hawakusoma, wanakwenda kukusanya watu kutoka bao na waleta msikitini, wanafanya mambo kwa kusoma vitabu vyao vya Kiswahili, lakini wanaziba matundu ambayo sisi hatuwezi kuyaziba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.